Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba siku yako inakuendea vema, ikiwa ni tarehe 1 mwezi Julai mwaka wa 2025. Tuna mengi tu tuliyokuandalia kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini, lakini kwanza kabisa ni vidokezo. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wakosa kufika mahakamani kueleza aliko mwanablogu Ndiangui Kinyagia. Spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire aondolewa mamlakani baada ya wawakilishi wadi 40 kati ya 50 kuunga mkono hoja ya kumbandua kutoka afisini kwa tuhuma za matumizi mabaya ya afisi. Wito wa kuchukua hatua kali umeibuka katika kaunti ya Vihiga kufuatia ongezeko la visa vya ulawiti na ubakaji wa watoto katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa ninakupasha matukio na matokeo ya siku. Tuandamane sote hadi tamati. Mie ni msomaji wako wa habari Andrine Kilemi. Cheche za maneno zimeshuhudiwa mahakamani baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa uchunguzi wa makosa ya jinai Mohamed Amin kukosa kufika mahakamani kutoa maelezo kuhusu aliko mwanablogu Ndiangui Kinyagia. Wakili anayewakilisha familia ya Kinyagia aliwashtumu vikali maafisa hao wakuu wa usalama akidai kuwa wanachezea familia na taifa kwa kupuuza agizo la mahakama lililowataka kufika mahakamani hii leo. Mahakama ilikuwa imewaamuru wawili hao kufika leo kueleza aliko mwanablogu huyo ambaye amekuwa hajulikani alipo kwa siku 10 sasa, huku madai yakielekezwa kuwa anazuiliwa na maafisa wa polisi. Familia na watetezi wa haki za kibinadamu sasa wanazidi kushinikiza kupata majibu ya hatma ya Kinyagia na kutaka uwajibikaji wa dharura.
The interest of the second respondent to the second petitioner is clearly alluded to, one, in the miscellaneous application, and two, to his ex account, that is Daguin Didi, as well as the press briefing that has been relied upon at paragraph 16 of the said application.
That miscellaneous application number?
E2362 of 2025.
Before which court?
Before Honorable Dolphina Alego, Milimani.
Which court? Milimani.
Milimani Chief Magistrates. So, Your Lordship, the source of the inventory as attached in our application was the very same miscellaneous application, Your Lordship, filed.
Sorry?
The source of our attachment, you saw the distinctions between the two, was in their very own miscellaneous application in 2362 of 2025.
So that application is filed when?
It was filed on 26th
Okay, it's dated when?
26th of June. It's dated, Your Lordship, it's an undated application. It was not dated. But the affidavit in support is dated 26th of June.
And had the inventory?
Yes, Your Lordship.
Which you have attached?
Which we have attached. Yes. Which Your Lordship now is materially different, as highlighted by Senior Counsel, in terms of the content, different from the one that has been presented in the replying affidavit. Your Lordship, more particularly, if you look as well as to the replying affidavit, Your Lordship, the deponent of the affidavit alludes to officers being sent, Your Lordship, so that the deponent himself does not place himself in sight during
Which paragraph?
Your Lordship, I had it, I had highlighted it.
Your Lordship, I'm now looking at the replying affidavit.
By the respondent?
Yes, by the respondent. Let me just get to the...
He says he's the investigating officer.
No, he does not say, but he alludes to officers being sent.
He says, I am the investigating officer. Did he say something like that?
He says, I am a police officer.
No, replying affidavit.
One of the investigating officers. But however, Your Lordship, if you look at...
You know, I don't have it.
Yes.
So just assist me. Where do you want me to see?
Yes, Your Lordship, I'm getting it to you right now.
This is which one?
Your Lordship, I'm at Paragraph 13, yeah?
paragraph?
So 11 and 13, and at this is of the second respondent's replying affidavit. So paragraph 10 alludes to a well-planned and coordinated plan to mobilize people, prompting the investigations, Your Lordship. And now, Paragraph 10, we are at the second respondent's replying affidavit.
Which paragraph?
Then 11. But more particularly, Your Lordship, paragraph 13 does not place, and that was my point, Your Lordship, the investigating officer on site during that particular search, because it reads, paragraph 13 of the...
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Katika taarifa nyingine ni kuwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ameondolewa mamlakani kufuatia kikao maalum cha bunge kilichofanyika kwa mujibu wa taratibu za kikanuni. Katika kikao hicho, wajumbe 40 kati ya 50 waliunga mkono hoja ya kumbandua spika huyo, hoja iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Tezo ambaye alimtuhumu kwa madai ya kutotekeleza majukumu ipasavyo na matumizi mabaya ya ofisi. Hatua hii inaashiria mvutano mkali wa kisiasa ndani ya uongozi wa bunge hilo, huku baadhi ya wadau wakitoa wito kwa viongozi kuweka mbele maslahi ya wananchi.
Leo ilikuwa ni siku muhimu sana sisi katika bunge letu la Kilifi County Assembly. Mimi kama majority leader wa Kilifi County Assembly nimefurahika sana. Tumekuwa na mswada tata wa kuondosha spika wetu, alikuwa Spika Teddy Mwambire, na leo ndio mswada umeletwa. Tumekuwa tukifuatilia kisheria na leo ndio ikawa ni siku ya mwisho ya kuthibitisha yale makosa yake na kupiga kura. Na tumeshukuru katika kura 50 tumepata uungwaji mkono wa kura 40 ambao amesema hastahili kufanya kazi katika bunge hili. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba saa hii sisi kama MCAs tumeshukuru sana. Tumeondoshwa mzigo mkubwa sana, mzigo ambao ulikuwa unatusumbua sana kisheria, hata kisiasa. Hata kisiasa tuliona spika yetu pia alikuwa ameanza kuingiza mambo ya siasa ndani, na hapa ukujue ni kwamba hapa ni mipangilio ya kisheria. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana sisi katika bunge letu la Kilifi County Assembly. Mimi kama majority leader wa Kilifi County Assembly nimefurahika sana. Tumekuwa na mswada tata wa kuondosha spika wetu.
Na waziri wa elimu Julius Ogamba kwa sasa anatangaza rasmi matokeo ya upangaji wa wanafunzi kupitia huduma ya pamoja ya uandikishaji yaani KUCCPS kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2024. Matokeo hayo yatawawezesha wanafunzi waliostahiki kujiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi mbalimbali za elimu ya juu na kulingana na alama walizopata na kozi walizoomba. Hebu sasa tusikilize yanayojiri.
Of the students who have been placed, that is a total of 162,252.
And about 17,873 are going to private universities. The students who actually scored C plus and above, we have 7,640 who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. There are people who chose, instead of going to university, they are going to these colleges. But that is relatively the answer. Now, what has happened with the means testing instrument, we have increased the variables. You remember the challenge that was there before was the issue of students saying, I've been placed in a band or in a place where I think I am not because our income is not reflective of what has been captured. So to be able to capture the correct information, we had to raise the variables, including going back to find out how much school fees the students used to pay from the institution they were coming from. We went as far back as finding out what are the farm sizes of their parents, the homes where they come from. We went as far and find out whether they have made any application to the Hustler Fund and the information that has been captured there. We went as far as finding out issues relating to medical expenses that they've incurred. We went far back to find out whether some of these students were sponsored or not sponsored in the institutions where they came from. So what has happened is we are trying as much as possible to ensure the information we are capturing places the students as close as possible to their means of income. But what is important to note is that even as you apply, should you feel you are not placed in the right place or you are being asked to pay something that you think is higher than you should, there is a portal for you to appeal and that assessment will be done. Similarly, for those who might have been placed in a band that they think is lower than they should be, should also indicate that I'm able to pay a slightly higher figure so that we create a pool that is sufficient to cover for as many students as possible so that nobody is left behind. Remember, the model is designed to ensure that the students who need the support are not the ones who are left out. We must ensure that those students in our communities who need support get the government support that they deserve.
Okay, another question. You've said fees have been reassessed.
Rationalized, yes. Yes.
What does that mean also for students maybe?
What it means?
Na mtazamaji, tutazidi kukuletea matukio na matokeo zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuangazie mengine, na ni kwamba wito wa kuchukua hatua kali umeibuka katika kaunti ya Vihiga kufuatia ongezeko la visa vya ulawiti na ubakaji wa watoto katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wadau wa haki za binadamu sasa wanataka jamii kushirikiana kikamilifu kuhakikisha haki inatendeka kwa waathiriwa, huku wakikemea vikali tabia ya kujaribu kuficha au kusuluhisha visa hivi kwa njia zisizo rasmi. Arnold Adidi na taarifa kamili.
Kulingana na watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Vihiga, watoto wengi walionajisiwa mwaka huu ni wakati ya umri wa mwaka 1 hadi 9, suala hili likiibua hofu kubwa, kwani baadhi ya visa hivi huwa haviripotiwi.
In Kenya, Vihiga County ndio iko namba 1 kwa cases za sexual gender based violence. Data yenye tuko nayo tumepata wananagisi watoto kutoka kwa 0 to 9 years this year, from July to July wamenagisi watoto 56. Hiyo ni alarming kwa sababu hata kama wamama tunashindwa, mtoto wa miaka 1 mpaka miaka 9 ananagisiwa aje?
Hali hii imesababisha muungano wa wanawake wafanya biashara katika kaunti ya Vihiga kuzindua mpango ambao umewaleta pamoja waathiriwa wa dhulma mbalimbali, mawakili pamoja na wahudumu wa afya ili kuwasaidia wakazi kuelewa mchakato wa kutafuta haki. Margaret Amimo ni mwenyekiti wa muungano wa wanawake wafanya biashara katika kaunti ya Vihiga.
Tumefikia kiwango ya kuingia hata kwa mashule, shule za primary. Tumepata kujua ya kwamba watoto pia wako na changamoto, na hizo changamoto lazima community ijue kupitia kwetu.
Na tena sheria ikuwe kali kabisa kwa hao watu, ndio waache kufanya hizi vitendo zenye wanafanya, kwa sababu hata na hao watoto huwa wanapata changamoto kubwa, na hao watoto wenye wamezaa wao wenyewe hawana kazi, bado ni watoto.
Kadhalika, watetezi wa haki wametoa onyo kali kwa watuhumiwa wa visa vya dhulma, pia wakipendekeza adhabu kali kwa watakaopatikana na hatia.
Mtu yeyote, mwanamke kwa mwanaume, ambayo atatekeleza dhulma kwa mwingine, sisi tutakuwa ambassadors. We are ambassadors, na tunasema no to gender-based violence.
Mawakili ambao wameshiriki kwenye warsha hiyo wametoa wito kwa jamii kukoma kutatua kesi za dhulma nyumbani na badala yake kufikisha kesi hizo kotini. Flora Malanda ni mwakilishi wa chama cha mawakili LSK kwenye kaunti ya Vihiga.
Mostly gender-based violence ni kesi ambayo you don't really need a lawyer for your case to be taken to court. You only need to report it kwa polisi because most of those criminal cases ni cases ambazo zinafanywa na prosecution, and no person is supposed to pay a prosecutor to do their case. They only need to report.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Asante sana Arnold Adidi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, wito umetolewa kwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC kuanzisha mchakato wa mazungumzo ya kina baina ya serikali, viongozi wa upinzani na vijana wa kizazi cha Gen Z ili kuhimiza maelewano na kutuliza joto la kisiasa linalozidi kupanda nchini. Wito huo unatolewa kufuatia maandamano ya hivi majuzi yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameacha athari kubwa ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mali na taharuki kwa wananchi. Wakazi na viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema sasa ni wakati wa kuwa na mazungumzo jumuishi yanayoweka maslahi ya taifa mbele badala ya migawanyiko ya kisiasa inayochochea vurugu na uhasama miongoni mwa wananchi. Isaac Fwamba anaarifu zaidi.
Opposition, whatever, hata wewe kama uko kwa serikali, wakae chini waseme kuna nini mbaya, turekebishe. You can imagine if this continues like this, hatutakuwa na nchi, hatutakuwa na nchi.
Wito huo umeungwa mkono pia na wawakilishi wadi wa mitaa walioitaka jamii ya vijana hususan ya kizazi cha Gen Z kudumisha amani na kuepuka hatua zinazoweza kuchochea migawanyiko au vurugu zaidi nchini.
Mimi nataka nimweleze vijana wetu, hamjui maana ya amani. Enda Kongo ni utajua maana ya amani. Enda Southern Sudan utajua maana ya amani. Tafadhali tunaomba vijana wetu tuwaje kutumika na viongozi ambao wanataka kutumia nyinyi waingie katika uongozi.
Wakati huo huo, viongozi hao wameelezea kuwa mabadiliko ya kiuchumi hayawezi kutokea mara moja na hivyo kutoa rai kwa wanasiasa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuzorotesha utulivu wa taifa.
Huyu Ruto huyu ameshika miaka miwili, SHA inafanya, Affordable House inafanya saizi. Ruto anajaribu kubadilisha maisha, bei ya mbolea imeshuka, ameajiri 46,000 teachers. Leo hii Ruto amefanya kitu inaitwa kazi mtaani.
It doesn't matter whether you are a leader or not a leader, so long as you are inciting the community, we should go for you. We want a peaceful country. Au namna gani wananchi? Au mnataka tuwe tu yani sasa hii tunapigana, hata tutakuwa na hii kitu kama hii hapa.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka Trans Nzoia sasa tusanzuke hadi Kitui, na ni kwamba baada ya miaka 4 tangu ajali mbaya ya mto Enziu iliyogharimu maisha ya watu 33, shughuli za ujenzi wa daraja jipya katika eneo hilo zimeanza rasmi katika kaunti hiyo ya Kitui. Akizungumza wakati wa hafla ya kuinua akina mama na vijana eneo la Nguni, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki alieleza kuwa mradi wa ujenzi wa daraja hilo sasa uko mikononi mwa mwanakandarasi anayesimamia kazi ya awali. Aidha, alibainisha kuwa tayari shilingi milioni 91 zimetolewa kwa ajili ya mradi huo, huku gharama kamili ya ujenzi ikikadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 160.
Kweli amerudi. Nataka niwaelezee hivi, hiyo daraja sasa haitasimama. Nitahakikisha kwamba ile pesa imebaki Because contractor akiendelea, we still have to pay him another 74 million. It's a big bridge ambayo itagharimu serikali 165 million. Nataka niwaambie, mimi naenda kusukuma hiyo bridge imalizike haraka iwezekanavyo, haitasimama na ile pesa imebaki mimi naenda kuitafuta huko Nairobi.
We are waiting for that. We are concentrating on the approach roads from both ends of this project. The new side is about half a kilometer or so, and the other side, the Nguni side. So it will be done, but the realignment is being done because of the relocation of the bridge.
A team choir, a church choir heading to North Side, and more than 50 people died in this killer Enziu Bridge. Not only that bus, every year, and especially during the rainy season, many people are killed in this bridge.
Kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini wiki iliyopita na yaliyopelekea uharibifu wa mali na taharuki, wakazi wa Murang'a wamejitokeza wakiwa na ujumbe mmoja kwa vijana kujiepusha na ghasia na kukumbatia mazungumzo kama mbinu bora ya kushughulikia changamoto zao. Katika midahalo ya hadhara na mikutano ya kijamii, wakazi na wadau wa maendeleo wametaja ukosefu wa ajira, kupanda kwa gharama ya maisha na hisia za kutengwa kama baadhi ya sababu zinazowasukuma vijana kuchukua hatua za mitaani.
Wakati wafanyabiashara wakiendelea kukadiria hasara kufuatia maandamano ya wiki iliyopita, baadhi ya vijana katika kaunti ya Murang'a wameeleza kuwa ukosefu wa ajira, ongezeko la visa vya utekaji nyara na gharama ya juu ya maisha ndizo changamoto kuu zinazowasukuma mitaani.
We want for an increase in employment so that when a person finishes his education, he's just not going out of school and then just staying here in town.
Ni Kamagera, mimi ni survivor, mimi si hustler, mimi ni survivor. Na wewe vile wase wanasema wanatakaje? Mavijana wanataka mboka.
Wakinukuu kipengele cha wimbo wa taifa kisemacho haki iwe ngao na mlinzi, vijana hao walisisitiza kuwa misingi ya haki na usawa ni muhimu kwa kila Mkenya, wakihimizwa kuchangia kudumisha amani.
Leo mimi kuomba serikali, katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais wetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi.
Nawaomba kwa hizi maandamano zinafanyika, nilikuwa nawaomba kama wanaweza keti na Gen Z, hizi demonstrations zinafanyika at least zikuwe peaceful.
Wakati huo huo, kumetolewa wito kwa vijana wasijihusishe na siasa za kuchochea chuki au migawanyiko, bali wachague mazungumzo ya wazi na jumuishi kama njia ya kuhimiza utulivu na kutatua migogoro.
Tusikubali kubomoa, na tukiletewa siasa mbaya ya kutuambia choma na kiberiti, kata, ambia mtu mimi niko na plan tofauti, wacha tuelezane, maelezano ile haitufurahii, tuulize turekebishiwe, lakini si kuchoma. Kuchoma ni ngumu tena, hata wazazi wenu wako tuko sisi hatuwezi kimbia haraka kama vile mnaweza kimbia kwa barabara. Kwa hivyo tuende ile safari sababa, tunaweza sikizana.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Mtazamaji, tusalie huko au tuelekee Meru sasa, ambapo maeneo ya mabanda katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi yameanza kubadilika baada ya miradi kadhaa kuanzishwa na serikali, huku wakazi wakianza kupanua biashara zao katika maeneo yaliyohofiwa kwa utovu wa usalama. John Java Kiania anaarifu zaidi.
Ya maendeleo yanaendelea kushuhudiwa katika maeneo ya makazi yasiyo rasmi ya Kathwana yaliyoko kaunti ya Tharaka Nithi na mitaa ya mjini Salama na Majengo katika kaunti ya Meru, ambapo barabara za vumbi, mitaro ya wazi na ukosefu wa taa sasa vinapewa suluhu ya kudumu. Kupitia awamu ya pili ya mpango wa kuboresha makazi yasiyo rasmi almaarufu KCP2, wakazi wanashuhudia mabadiliko yanayoimarisha maisha yao ya kila siku. Miundombinu kama vile barabara zinazopanuliwa, taa za mtaa na vyoo vya kisasa inajengwa kwa kasi, huku zaidi ya 60% ya kazi hizo zikiwa tayari zimetekelezwa.
Upande wa security pia si mbaya, kwa sababu saa hii taa ziko, tuliletewa taa zimewekwa, zinawaka na mwangaza iko sawa. Hata hii mradi kikamilika, watuletee mradi mwingine, manake bado shida zipo.
Katika miji ya Kathwana na Marimanti katika kaunti ya Tharaka Nithi, taa za barabarani zimefunguliwa, usafi umekuwa nafuu na mitaa ambayo hapo awali haikufikika sasa inakuwa kitovu cha shughuli mpya za kiuchumi.
Kama mimi ni mmoja, hata mimi nimefurahia kupata hiyo maji. Kwa tunaenda na mitungi kwa mgongo, tulikuwa tunachukua watoto wetu wanabeba nguo tuende kukulia huko Mala, alafu tukafua huko, tukabeba nguo tena tukakuja naye, na kilomita ile tulikuwa tunatoka hapa ni 2 kilometers kuenda Mala na kurudi 2 kilometers.
Viongozi wa kaunti wanasema hali hii inarejesha heshima, usalama na matumaini kwa jamii ambazo kwa muda mrefu zilihisi kusahulika.
Like what somebody has noted, this is a new area which is not developed, so we would want to ensure that it is planned before development occurs, so that in future we do not have elements of slum in this town, Marimanti and Kathwana.
Therefore, when you bring development like accessibility in an informal settlement, the owners of the land will have even the reason to upgrade even their housing. And when they upgrade their housing, it will be possible to upgrade even the area now, not only to be an informal settlement, but to be a residential or a commercial area, which is more decent.
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Hii ndiyo taswira kamili inayoshuhudiwa katika mitaa ya mabanda kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi, ambapo miradi tofauti tofauti inazidi kuzinduliwa ili kusaidia wananchi. Kutoka hapa kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni John Javakiania.
Asante sana John Java Kiania. Mtazamaji kutoka Tharaka Nithi, sasa tuelekee madukani. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Katika juhudi za kukabili changamoto za usafi na uharibifu wa mazingira, kaunti ya Kirinyaga sasa imeanza kutekeleza hatua mpya ya udhibiti wa utupaji taka kwa kusambaza vijitengo 26 vya kutupia taka pamoja na lori maalum la kuzoa taka katika maeneo ya mjini na vituo vya biashara. Mpango huu unalenga kuimarisha ukusanyaji bora wa taka na kusaidia Wa vituo au kituo cha kuchakata taka kinachotengenezwa katika eneo la Kutus na ambacho kitahusika na uchimbaji na urejeleaji wa taka zinazozalishwa mitaani. Wakazi wa Kirinyaga wanasema hatua hii inaleta matumaini mapya ya kuwa na miji safi na salama, huku mazingira yakilindwa dhidi ya uharibifu unaosababishwa na utupaji holela wa taka. Mkakati huu pia unaangazia umuhimu wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa njia endelevu kupitia usimamizi wa taka unaoendana na viwango bora vya kimazingira.
Mambo mahali pengine, lakini hii kitu asaidia kweli kweli.
Pia katika usafi na utunzaji wa mazingira, leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele ya kubeba taka. Maendeleo yanakuja Kirinyaga ama yakuje? Hiyo itatusaidia. Kuna program ambayo tunaendelea tukisoma, tukijipanga, ambayo tunaita Material Recovery Facility, lakini sisi tukifika huko lazima tuwe tumeweka haya mapipa eneo zote za Kirinyaga. Wale ambao wanazunguka Kirinyaga wanaona Kirinyaga ni safi ama sio safi, na hizi mapipa zitatusaidia tuwe safi zaidi.
Tumekuwa tukitupa matakataka kila mahali, inaenda na upepo, na tumeshukuru sana kuona skipa imekuja. Tumekuwa na shida sana kuona zinaenda na upepo, zinawatwa na maji na magika sababu mvua ikinyesha, na pia kuna miraa ni shida. Tumefurahi sana, tumeshukuru.
Mambo.
Na shughuli za uchukuzi zimetatizika kwa muda katika soko la Kuywa kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, baada ya wakazi pamoja na wanabodaboda kufanya maandamano wakilalamikia barabara mbovu kutoka Milo hadi Kuywa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa bodaboda katika eneo hilo Enoch Wafula, wamewataka viongozi hao wakiwemo mbunge wa eneo hilo kujitokeza na kuikarabati barabara hiyo kama suluhu kwa madhila yao, huku wakihoji kuwa wamevumilia kwa muda sasa, na ni kauli ambayo iliungwa mkono na wenzake Moses Wanyonyi na Peter Wamukota ambao wamesema kuwa barabara hiyo imesalia kikwazo katika shughuli zao za kutafuta riziki, na huku wakitoa makataa ya siku 3 kwa mbunge Dan Wanyama kuwapa suluhu la kudumu.
Hii barabara tumeumia mara mingi sana. Customer wanaumia kwa hii barabara. Shughuli zote zimesimama. Wamama wajawazito tukitoka saa 6 ukipigiwa simu upepe mama mjamzito. Anazalia kwa mikono yetu. Na sisi sio madaktari. Barabara mheshimiwa tutengenezee barabara sio tafadhali. Kwa sababu mwaka jana hakutengeneza hii barabara. Hiyo pesa alituwekea tu. Sisi tumempea tu siku 3. Kama atatengeneza hii barabara, barabara tutafunga, hakuna mtu atapita. Kwanza chamani wake wa CDF na gari yake anapita hapo kila siku. Tutafunga hii barabara, atapita hapo kila siku. Watoto wanaumia kuenda shule. Hakuna mtoto anaenda shule mapema kwa sababu ya barabara mbaya.
Mheshimiwa Dani, ile muta yenye umepigiwa kura na hao watu wa Stiho. Hatujai andamana kama bodaboda. Sasa raundi hii barabara ni mbaya. Ukitoka Kuywa, ukienda Kuywa mpaka lazima utaivadi hiyo barabara ya kuenda kwa shule, uende mpaka Sikalame, ndio uende Stiho.
Wengine tumekimbia kwa hii mashimo, hatuwezi kuzaa kwa sababu ya kukimbia kwa hii mashimo na kuanguka. Hata vile sisi tuko hivi, wengi tumevunjika, tuko na plasta kwa miguu.
Sasa tunaomba mheshimiwa kama anatuona kuja atusaidie, sisi hatuna ubaya na yeye. Kama anaona hayuko na sisi atuambie sisi, kama siku 3 hivi tutafute mtu atutengenezee, ama si wenyewe tuchukue machembe yetu tufanye nini, tuunde barabara.
Kutoka Webuye sasa tuelekee Lamu, ambapo wakazi wa eneo bunge la Lamu Mashariki wametakiwa kuweka mbele ajenda ya maendeleo kwa kuwachagua viongozi wenye maono na dhamira ya kweli kubadilisha maisha ya jamii yao. Katika hafla ya uzinduzi wa afisi ya shirika la kijamii la Faza Youth Action Group, viongozi wa eneo hilo walielezea masikitiko yao kuhusu hali duni ya maendeleo, wakisema kuwa upungufu wa uongozi thabiti Hali hiyo. Waliwataka wakazi hasa jamii ya Wabajuni kuungana na kutumia uchaguzi mkuu ujao kama jukwaa la kujiletea mabadiliko kupitia ushiriki wa moja kwa moja kwenye ulingo wa uongozi.
Baadhi ya ile huduma ambayo itakupeana hii ofisi ni kwamba ni virtual courts. Tuko na special office ambayo itakuwa inapeana virtual courts ambayo tumenunua mpaka laptop, tumefanya partnership, nafikiri ilikuwa handed over na Lamu Locals, ambao ukitaka kufanya kesi hutaki kwenda polisi, sababu tumeweka virtual courts kila police station, lakini wewe ukiona hutaki kwenda police station kwenda kufanya virtual courts, utakuja ofisi ya Versa Youth uwakishiwe laptop na ufanye kesi yako iendelee bila kusafiri kwenda Lamu.
Naamini pakubwa kwamba watu wa Lamu Mashariki wanahitaji kiongozi ambaye atakuwa karibu na wao, kiongozi atakuwa mkweli na wao, na kiongozi atakuwa mwenye kushirikiana na wao katika mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya.
Kuna rasilimali nyingi ambazo sisi twazitoa kama wananchi wa Kenya. Kuna fedha nyingi tunakusanya, na fedha hizi ndo zinazosimamia zile haki zetu kama za afya ambazo zimezungumzwa hapa, za maji, za moto, za vijana kupata kazi. Lakini la kusikitisha ni kwamba katika kaunti 47 Lamu kimaendeleo kama si namba 46 ama 45 basi ni 44. Tuko nyuma kabisa kimaendeleo, na tuko nyuma kwa sababu fedha zinazoletwa katika Lamu ya kaunti ni fedha chache, haziwezi kuleta maendeleo.
Kitu nataka kuambia sisi kama Wabajuni, silaha yetu ni moja. Hakuna silaha iliyobakia isipokuwa ni ya umoja. Chama chetu sisi kama Wabajuni ni umoja. Gavana wetu ni umoja. Women rep wetu ni umoja wetu. Seneta wetu ni umoja wetu. Na wabunge wetu na ma-MCA wetu wote ni umoja wetu.
Na mtazamaji, taarifa hizi unazidi kuzipokea kutoka kwenye chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Mitandaoni pia tupo live ni TV47 Kenya. Kwenye mtandao wa X utatupata at TV47 News. Kwa sasa mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth. As long as it is strong, And stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
You're going to do half cup of chocolate chips, and the other one, we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Hali ya sintofahamu imetanda katika hafla ya kustaafu kwa Askofu Njeri Nyaga wa kanisa la Nika huko Kavutiri, kaunti ya Embu, baada ya mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kutoa matamshi makali dhidi ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, akimtaka kueleza kauli yake kuhusu utekelezaji wa nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya Gen Z. Kaguchia alisisitiza haja ya uwajibikaji wa viongozi wa serikali, akidai kuwa matamshi ya kutoa amri ya kutumia nguvu dhidi ya raia ni ya hatari na yanazua wasiwasi miongoni mwa Wakenya.
Na mimi nataka kushtumu maneno ambayo imetajwa na the minister, the CS Interior, ati watu waanze kupigwa risasi wakikaribia police station. Bwana Waziri Murkomen, you don't deserve to be the Minister of Interior if you cannot, you can say people can be shot by guns that are supposed to be protecting them. I am going to call upon members, na nitatafuta members kutoka saa hii mpaka Tuesday. We need to start an impeachment motion ya Kipchumba Murkomen kwa kusema atapiga watu risasi.
Sasa sisi tunataka kusema Murkomen, wewe sasa umezidi na umekiuka sheria ya Kenya.
Sisi tunaenda kuleta mjadala. Tunaenda kuleta mjadala ya kumtoa Murkomen katika kiti.
Bwana asifiwe. Wacha tuache mambo ya siasa tuketi chini.
Na wabunge wa chama cha ODM wameelezea hasira na kusikitishwa kwao na matamshi wanayodai kutolewa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakisema kauli zake ni za dharau dhidi ya kiongozi wa ODM na jamii anayowakilisha. Wabunge hao wanasema kauli hizo zinalenga kugawanya taifa na kudhoofisha juhudi za maridhiano na mshikamano wa taifa. Hebu sasa tusikilize.
Venom that was spewed a few days before, but it is an inspection of how political leaders
Mobilize and radicalize tribes against tribes. I wouldn't care a thing about this lady called Wamaua. He's a junior member, and I don't think it's not in my place to respond to him, to her. But I find Rigathi Gachagua, I think he must be having issues that are arising directly from his impeachment. He needs to deal with the fact that he is a person who cannot hold public office ever. He needs to deal with that. He is going around mobilizing and radicalizing his kinmen, or so he thinks. But those are just people who may not be well informed. But those of us who know the constitutional law, we know that that door closed the day Senate voted against him. And he's not going to open it, whether in corridors of courts or whether in public, that he has to deal with. So he's not going to take his public frustration on individuals who are performing civil service duties. And when he speaks about Raila, I find him very unkempt. Gachagua has no right to talk. He's not in Raila's circle. He's not his age mate. He's not his profile. He just served one term here and never, never uttered a word. I served with him myself. I can tell you for a fact. Never said anything. Then by happenstance, because of the tribal factor, he became a vice president or a deputy president. So he has no profile to speak about Raila. But the other day, I've seen a lot of clips. Even when he was in office, he was desiring, he was very thirsty of Raila, either against the bars or death itself. So when now he finds himself secluded in dustbins of oblivion, now he begins to speak to Raila. I take it very unkindly, and I hope Kenyans of goodwill, people who are drawn to think, will not take him seriously at all, and we will resist this tribal profiling of anybody from all sides, whether Luo or Giriama or anybody else. Thank you so much.
Let me add one thing. As I said in my statement, there are 8 people from the Mount Kenya region serving in cabinet of President William Samoei Ruto. If Gachagua and his ilk believe that this government is as rotten as they would want the nation to believe, why are they not asking these 8 to resign from that government? That is the highest level of hypocrisy ever seen in this country. And number 2, why are these 8 people very quiet when the government that they serve in is under attack? Those 8 individuals hailing from Mount Kenya region should talk to Gachagua in a language that he understands.
Tusonge mbele mtazamaji, na ni kuwa tamasha za muziki za mkoa kwa shule za msingi zimeanza rasmi katika kaunti ya Nairobi, zikiwaleta pamoja mamia ya wanafunzi kutoka zaidi ya shule 60 za msingi katika kanda hiyo. Hafla ya uzinduzi inafanyika katika shule ya Moi Forces Academy, huku washiriki wakionyesha vipaji vyao kupitia mashairi, densi za kisasa na uchezaji wa ala za muziki mbalimbali.
God willing, we shall proceed to the national level, which I think will be held in Meru during the August holidays. We're looking forward to the national level, to the competition. It is quite stiff, as you can see, even behind me. A lot of schools are here, a lot of learners with a lot of determination and hard work that are looking forward to success. I'd like to urge all the parents out there to try and empower the talents of these young learners. They may not be book smart, but I am quite sure with the talents at the back of their hands, they may be able to survive the outside world. Nini ingine tena nataka niseme?
Like, unafaa tuanzie na kutuanzia jina yako, like tell us your name, alafu kitu the lady amekuprep uendelee nayo, so you can start.
Okay, thank you. I'm Wilson Aluda. I'm a head teacher in Nairobi and a committee member in Nairobi Region Kenya Music Festival. I do represent all the private and the APBET schools in this Kenya Music Festival in Nairobi. I'm happy because this is day 2 of our Nairobi Region Kenya Music Festival, and we are doing very well. We started on a high note, that was on Monday 30th. Today is on 1st. We are also taking part. We are doing very well because we have so many categories that we are taking part in this Kenya Music Festival. Like yesterday, day 1, we had the upper primary girls pieces, arrangement, compositions. Today we are also happy because we are now having the boys choirs, mixed classes, among others. Thank you.
So what are the expectations?
We as a team, Nairobi, we've been doing very well at the National Festival. So we expect to repeat the same because we want to get the quality teams that we are going to represent us in the nationals during the month of August. So our expectations are very high because we know as Nairobians, we always do the best.
So are there some new challenges that you've encountered?
Yeah. The challenges that we really encounter is the timings.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya kuimarisha talanta kwa wanafunzi, tunadunda viwanjani na yupo hapa mwanaspoti wetu Duncan Mutua. Anapenda sana kujiita askofu wa michezo. Mambo vipi?
Niko shwari, shughuli nzima ya michezo.
Naam.
Kuna mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Unazungumzia kuhusu maandalizi ya dimba la mataifa bara Afrika ambayo ni CHAN. Nyuga tofauti zinaendelea kujengwa. Jana tuliweza kuona ukarabati ukiendelea katika uga wa Kasarani. Kando na hiyo pia nimeweza kuona kikosi cha timu ya taifa ama nimeweza kuona kikosi cha timu ya taifa cha raga ya wachezaji 15 kimeweza kutajwa naye kocha Jerome Pawaters, na pia nitakuwa na kueleza zaidi kuhusu mashindano ya shule za upili. Lakini kwanza mtazamaji, tupate kitambulisho cha spoti. Na tudunde viwanjani mtazamaji, mimi naitwa Duncan Mutua na tunaanza na taarifa za kuhusu dimba la soka la mataifa ambayo ni CHAN. Zikiwa zimesalia siku 32 dimba la soka la mataifa ya bara Afrika lifanyike ama liendelee kufanyika kwenye liendelee kufanyika humu nchini. Maandalizi yanaendelea kwenye nyuga mbalimbali mtazamaji, na kwenye nyuga mbalimbali. Na waziri wa michezo nchini Kenya Salim Mvurya alikagua uga wa Moi Kasarani unaoendelea kukarabatiwa. Baada ya kukagua uga huo, aliukabidhi rasmi kwa kamati andalizi ya CHAN nchini Kenya. Uga huu ama uga huo ukiendelea kukarabatiwa pia utakuwa uga ambao utachezewa fainali ya dimba hile. Kenya, Uganda na Tanzania zitaandaa dimba hilo.
We have seen all the areas that are critical for CHAN, and I'm happy to say that that work now is complete. We have a sound system. You can see the screens, the changing rooms, everything has now been fitted here. The pitch is in good standard, and therefore today we are ceremoniously taking over. Actually, we are handing over to the local organizing committee so that now they can also be able to do other things that relate to CHAN. And we also have Ulinzi, which is also already finalized. Nyayo, there was an additional recommendation for the wall, which is going to be completed in the next 2 days. But basically, inside the stadium, we don't have any other work to do. We have also completed, and therefore we are happy.
Na mtazamaji, kikosi cha timu ya taifa ya mchezo wa raga ya wachezaji 15 kila upande kimetajwa asubuhi mapema ama kimetajwa asubuhi ya leo. Kikosi hicho kikiongozwa na kocha Jerome Pawaters kitashiriki kwenye michuano ya kufuzu dimba la dunia la raga na wachezaji dimba la raga la wachezaji 15 na mechi ya kwanza kikosi hicho kinatarajiwa kuchuana na Uganda tarehe 13 mwezi huu. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kwenye kikosi hicho ni Arfan Oduor, Edward Mwaura, Eugene Sifuna, Emmanuel Silungu, George Nyambua, Patrick Sabatia, David Bunduki, Obat Kuke, Samuel Asati na Brian Tanga. Tunawatakia kikosi hicho cha Kenya Simbas ushindi. Na kwingineko ni kuwa jopo la utatuzi wa mzozo wa mchezo wa soka katika shule za upili kaunti ya Trans Nzoia limeamuru kurudiwa upya kwa mechi zote za nusu fainali zilizochezwa wiki moja iliyopita kutokana na changamoto zilizojitokeza kwenye mechi hizo. Hii hapa taarifa ya Isaac Fwamba.
Mvutano baina ya timu za St Anthony's Boys Kitale almaarufu Solidarity Boys na St Joseph Boys almaarufu Jobo ulizuka na kusababisha kusitishwa kwa mechi katika dakika za mwisho kipindi cha lala salama, baada ya wachezaji wa Jobo kudai kuwa walinyimwa penalti, hatua ambayo ilisababisha kusitishwa kwa mechi hiyo, ambapo St Anthony's Boys walikuwa wakiongoza kwa mabao 2-3 dhidi ya St Joseph Boys. Kwenye mechi hiyo St Anthony's Boys walipatikana na hatia kudaiwa kuwachezesha wachezaji wawili ambao hawana stakabadhi halali za kushiriki michuano hiyo. Hatua hii sasa imeonekana kuwasakama koo baadhi ya mashabiki wa Solidarity Boys ambao wanadai jopo hilo halikutenda haki kwenye uamuzi wake.
Mashabiki waliingia kwa kiwanja mwaka jana. Wakati mashabiki wa St Anthony waliingia kwa kiwanja, hiyo mechi ilipewa favor ya Jobo ama St Joseph's ndio alipatiwa hiyo favor. Hii pia ni mashabiki wa Jobo ndio waliingia kwa kiwanja, au ndio waliingia kwa kiwanja baada yao kupigwa. Baada ya kupigwa, ni kuonyesha hiyo uamuzi kidogo hapa ilituchanganya. Hiyo uamuzi ilikuwa inatakana wapatiwe moja kwa moja St Anthony.
Mashabiki wote wa St Anthony walikuwa very peaceful. Kama kungekuwa na kitu ya kurekodi mahali pale, wangesikia wakiimba we are peaceful, we are peaceful.
Ikumbukwe kuwa mechi hizi zinatarajiwa kutoa timu bora itakayoshiriki michuano ya ukanda wa bonde la Ufa itakayofanyika jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Isaac Fwamba, TV47 michezo, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Dunde ugaibuni na ni kuwa Al Hilal iliandikisha ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Manchester City kwenye mchuano wa dimba la soka la dunia la vilabu.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong.
Angalia kwenye spoti, tupatane kesho mida kama hii. Kwaheri.
Naam, wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Ametia kikomo mwenzangu Duncan Mutua, nami sina la ziada, ninahitimisha taarifa zetu mchana wa leo. Asante sana kwa kufuatilia kuanzia mwanzo hadi tamati. Ninaondoka, nimekuwa wako Andrine Kilemi, tupatane tena Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.